Usikubali Mkatoliki kufanywa kituko, usikubali kufanywa kinyago, mtu akaweka maneno kinywani mwako ya kulikejeli kanisa lako, ukalikejeli kanisa lako, ukajiita Mkatoliki, ukafanya vyovyote kinyume na kanisa lako. Wajibu wako ni kulilinda kanisa, kulinda uso wa mama kanisa mtakatifu, kuto kuufedhehesha uso wa mama kanisa. Ikitokea kwa bahati mbaya umekubali kuwekewa maneno ukalifedhehesha kanisa, sisi hatutafanya kitu, lakini utaona aibu. Mwalimu aliwahi kusema, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kijinga na wewe ukalikubali, na yeye akajua kabisa umelikubali, baadaye atakudharau, atakudharau. Hivyo sisi kwa namna yoyote ukakubali maneno ya mtu yakakaa kinywani mwako, yawe ya sema uongo na unasema, sambaza uongo unasambaza, andika uongo unaandika, na anajua kwamba una akili, baadaye anakudharau, hubaki salama. Hivyo tujilinde hata sisi wenyewe, pamoja na kuwalinda viongozi wetu, kuwaombea kwa Mungu viongozi wetu, kuwaombea ulinzi wa Mungu, sisi wenyewe tujilinde, tusiwe vitenda kazi vya yule mwovu vya kulivuruga kanisa. Ni kwa namna hiyo tu kanisa letu litadumu kuwa moja. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.